Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abu Huraira Mwenyezi Mungu amradhi amesema, naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amekataza mjumbe wa Mwenyezi Mungu ani sadli, kutokana na kuburura maguo, fi salati, ndani ya swala. Kakataza Mtume nguo ya mwanamume kuiwachia ikawa inaburura chini, ifike mpaka kwenye vifundo vya mguu pale, basi yatosha. Na kuburura inakuwa ni alama ya ujeuri na kiburi. Lakini kwa wanawake wao wamepewa nafasi baada ya unyayo wa mguu, kapewa nafasi mwanamke na nyanda nzima, dole gumba mpaka kidogo, anaweza nguo yake kuirefusha ikakokota chini, hata kama atapita katika mahala mna uchafu uchafu. Mwanamke mmoja alipomuuliza Bibi Aisha swala hili, mambo yake tumeyasoma zamani mwanzo kwenye Fiqh Sunna huko, alipouliza kwamba mimi ninavaa nguo refu, akasema kwa lugha, inni atilu dhaili, mimi ninarefusha mkia wangu. Nguo ya mwanamke inapewa jina la mkia kwa sababu naburura mpaka chini. Na wakati mwingine wa amshi fi makani al-aqdar, na ninapita katika mahala mchafu mchafu, nini habari yangu mimi? Akamjibu Bibi Aisha kuwa Mtume kasema, yutahiruhu ma ba'dahu, inatahirisha nguo hiyo ile sehemu iliyoko baada ya nguo hiyo. Baada ya nguo hiyo kuna ardhi, basi ardhi itakuwa ikiisafisha nguo ile, usijali kitu. Lakini mwanamke kapewa nafasi ya kuburura maguo yake chini kwa sababu ya ile hali ya ujana jike wake. Bora kuburura kuliko msuli wake kuonekana, kuliko kufika katika mapaja, ataleta balaa katika ardhi. Kwa hivyo bora yeye afikie stage ya kuburura, lakini mwanamume hapana. Moja hilo mpaka hapo. Na la pili, wa an yughatti rajulu fahu, na kufunika mtu mwanamume kinywa chake wakati anaswali. Rawahu al-khamsatu, hadithi hiyo wameisimulia watano, wal Hakim, na Hakim pia. Waqala, na akasema Hakim, sahihun ala sharti Muslim, hadithi ni sahihi juu ya sharti aliyoweka Imam Muslim. Qala al-Khatabi, amesema al-Khatabi, as-sadlu, maana ya neno sadlu, irsalu thawbi, ni kuiwachia nguo, hata yusiba al-ard, mpaka ikafika kwenye ardhi chini. Waqala al-Kamal ibn Hammam, na akasema Kamal ibn Humam, wa yasduqu aidan ala lubsi al-qubai, na inasadikishwa hapo vile vile juu ya kuvaa majuba, min ghairi idkhali alyadaini, bila ya kuingiza mikono miwili, fi kummihi, katika mikono yake. Ile juba mtu aliweka katika mabega au basi aliweka tu hivi hivi, hilo dude linaburura chini hivi, yani pozi mbwembwe bila kiasi, halivaya kati ya mikono ndani, hapana, analiweka mabegani tu hivi hivi, halafu dude lile linaburura chini kule. Kwa mwanamume ni kiburi kikubwa, kakatazwa mtu asifanye hivyo, hususan anapokuwa ndani ya sala. Na kufunika mdomo wake mtu kwa nguo yake anasalia, pengine ni kishali cha begani kile anaweka kinywani hivi, labda kama atakuwa na dharura, mgonjwa, baridi ikimpiga, upepo ukipiga pale, jino linauma sana bila kiasi, hapo sasa dharura, kama anafunika kwa ajili ya baridi, haya. Lakini kakatazwa mtu asifunike mdomo wake wakati anaswali kwa nguo. Hayo ni katika mambo ambayo makruhati sala, mambo ya chukizayo katika swala. Na asili ya karaha ni haramu asili yake. Tukimaliza nukta ya saba hiyo, tunakuja na ni jambo la nane katika makruhati salati, as-salatu bihadrati ta'ami, swala kwa kuhudhuria chakula. Nini habari ya swala na chakula kipo na mtu njaa imembana, moyo wake wote uko kule sasa katika harufu ya michuzi na hivi na hivi, na yeye ana njaa, na sasa wakati wa sala umeshakuja. Fa'an Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Bibi Aisha Mtume amesema, idha wudi'a al-asha'u, wakati kitakapowekwa tayari chakula cha jioni. Aini ikitiwa fatha al-asha'u ina maana ya chakula cha jioni, na ikitiwa kisra al-isha'u ina maana wakati wa sala ya Isha. Kwa hivyo hapa itasomwa idha wudi'a al-asha'u, kitakapowekwa tayari chakula cha jioni.
Wa uqimati salatu, na ikasimamishwa swala tayari kusimamiwa kuswali. Mtume anasema fabidau bil ashai, kianzeni mwanzo chakula cha jioni kile, hususan kama mtu yumo ndani ya saumu ndo kabisa. Mwache kwanza aondoshe kiu yake na haja yake ya kula, japo kwa vijitonge viwili vitatu, aondoshe ile matamanio yalombana sana. Anza kula kwanza, hususan kama utakuwa umefunga ndo kabisa, usiswali na huku una wahka, itakosekana khushui katika sala, utapeleka mbio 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 na utahamaki imam, hata kama atasoma lam yakuni, utaona balaa gani sasa hili. Haondoshi njiani, udhia ukesha, leo tumefunga sisi na hivi na hivi na hivi na hivi. Pengine imam hana habari kama umefunga sunna Jumatatu bwana na Alhamisi. Umekwenda msikitini, imamu yeye anasoma sura Dahri, wewe sasa umefunga kakwambia nani uje usali kwanza wewe? Kale kwanza. Utapokuja hapa utaona wabaya bure maimamu, lakini dini yako haijajua vizuri tu. Wewe ilikuwa ule kwanza bwana. Utakuja kughasika kwa sura Dahri, Al-Mursalati, Al-Amma yatasaaluna, utakasirika kwamba ananipata kweli kweli sasa hivi mimi. Anasoma sura hii na wewe umefunga, kwa hivyo taabani pale, matokeo yake khushui inaondoka kwa Mwenyezi Mungu na inabaki hamaki. Sasa umekasirika moja kwa moja. Fabidau bil ashai, Mtume anasema anzeni mwanzo chakula kwanza cha isha cha jioni. Al-asha ni chakula cha jioni, kianze mwanzo hicho, halafu utakwenda kuswali ukiwa umetulia, moyo wako huna wasiwasi na utaweka khushui sana kwa Mwenyezi Mungu. Nambari mbili, kuna maelezo kidogo chini. Anasema qala aljamhuru, wamesema walio wengi maimamu wamesema yundabu taqdimu tanawuli taami, inahimizwa au inasuniwa kutanguliza kula chakula ala salati, kuliko swala. Chakula kiwe mwanzo, swala kiwe kwa nyuma. In kana alwaqtu muttasi'an, wengine wakasema itapokuwa wakati upo na wasaa, mwache ale kwanza mtu. Wa illa, na kama si hivyo, wakati si wasaa, lazima takdimu salati, italazimika kutanguliza swala. Lakini hayo ni maneno ya baadhi ya maulama. Waqala Ibn Hazmin, ama Ibn Hazmi kasema, wa baadhu Shafi'iyya, na baadhi ya watu wanaomfuata Imam Shafi wao wamesema yatlubu taqdimi taami, yutlabu taqdimi taami, hutakiwa kutangulizwa chakula mwanzo. Wa in daqa alwaqtu, hata kama itakuwa dhiki vipi wakati. Kwa hakika kauli ya Mtume ndo pale, ndo dira, ndo mwongozo, chakula kitangulize mwanzo, hapana kutumia rai za watu wengine kwamba hapa wakati ukiwa hivi chakula kitangulize mwanzo. Haitoambiwa mtu kwamba swala imempita kwa sababu ya kustiri hali yake ya njaa ili kwa kupata khushu kwenye sala, na si lazim alewi mpaka ashindwe kunyanyuka pale, si lazim. Anakula kidogo kwa kiasi cha kuondosha matamanio yale. Vijikokwa vile vitatu vya tende na maji ya kunywa hutosha kwa mtu aliyofunga kwamba sasa yuko madhubuti kabisa, ameshaondoa ile haja ya matamanio ya chakula, anakwenda kuswali sasa hali ya kuwa makini kabisa. Baadaye tena atakwenda kwa kitako kama kawaida yake ile, ataika jamvi pale na shati ya vue, avae seruni tu, aanze kazi pale ya vita. Lakini kwanza atafungua kinywa kidogo tu. Haya, baada ya nambari mbili hiyo maelezo, tunarejea tena juu vile vile kule kule. Hadithi ile rawahu Ahmad wa Muslim, ameisimulia Imam Ahmad na Muslim. Na dalili ya pili, wa an Nafi'i, na kutokana na Nafi'i, anna ibn Umar, ya kwamba sahaba wa Mtume Abdullah bin Umar, kana yudau lahu at-ta'am, alikuwa anawekewa chakula chake. Watuqamu salatu, na swala inakimiwa huko msikitini. Fala yaatiha Abdullah bin Umar, sahaba wa Mtume alikuwa haiendei swala hatta yafurugha, mpaka amalize chakula chake. Wa innahu yasma'u qira'ata al-imami, na hapo anapokaa anakisikia kisomo cha imamu. Huyo imamu kama alhamdu sasa, huyo kishaingia katika sura sasa anakisikia, wala hashughuliki, anakula kwanza. Abdullah bin Umar Rawahu al-Bukhari, hadithi hiyo amesimulia Imam Bukhari. Qala al-Khatabi, amesema Imam Khatabi, innama amara an-nabiy, kwa hakika ameamrisha mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, an yubda bit-ta'ami, kwanza paanzwe chakula kuliwa, litaakhudha an-nafsu, ili ipate kuchukua nafsi, hajataha, haja yake ya njaa, haja yake ya kiu. Nafsi ndo nafsi bwana, na binadamu na chakula. Siseme mengi we, kila mmoja anajijua binadamu na chakula. Dunia nzima wanapigana watu na kurushiana mabomu na silaha kali kali kwa sababu ya chakula, nagombania kula. Katika chakula binadamu utu wake mara moja unaondoka, labda awe kasoma sana na ana imani kubwa na ana stahamala kubwa na kakinai, lakini pahala panapo chakula mara moja utaanza kumwona mtu ala, yuko hivi huyu, katika chakula mara moja anabadilika mtu, anafika kuhudhuria katika shughuli ambayo hakualikwa, anakwenda kudoea na atapita kwa nguvu zozote zile, lazima apite, hata kama kutotokezea idhara ya kufukuzwa, ya kuambiwaje, lakini atakwenda. Hivi ndivyo alivyo binadamu na chakula. Katika chakula ustaarabu unaondoka kidogo, kila mmoja na alivyokuwa, namna yake ilivyo. Urafiki wenu wote utakuwepo, lakini mbele ya chakula hamna urafiki kabisa. Kwa hivyo Mtume ameamrisha kianzwe chakula kwanza kabla ya swala, litaakhudha nafsu hajataha, ili ipate kuchukua nafsi haja yake, minhu, katika chakula kile, fayadkhula almusalli, basi matokeo yake akishakula mtu anaingia mwenye kusali, fi salatihi, katika sala yake, wa huwa sakinul jash, na huku akiwa ni mwenye kutulia moyo. Aljashi bimaana alqalb, wa huwa sakinul jashi, huku akiwa moyo wake umetulia kabisa, anazungumza na Mola wake, anajua anachokisema, lakini wakati wa njaa unachokisema ukijui bwana, utakuwa unafanya mbio mbio na kuondoa njiani tu. La tunazi'uhu nafsuhu, haiwezi kumuondoa nafsi yake shahwata taami, yale matamanio ya chakula. Fayujiluhu, kwani atafanya haraka akiwa na njaa. Fayujiluhu dhalika, yatamfanya afanye haraka, an itmami rukuiha, kutokana na kutimiza rukuu zake mbio mbio, wa sujudiha, na sijda zake mbio mbio, wa iqai huquqiha, na vile vile wa ifai huquqiha, na katika jambo la kutekeleza haki zake itakuwa anatupilia mbali sala ile, anafukuzia kuna mlo. Sasa hivi ndivyo mwanadamu alivyo. Mtume wa Mungu haya hakuyatamka kutokana na nafsi yake, in huwa illa wahyun yuha, aliyempa ni yule anayemjua binadamu kamuumba vipi, anamjua vizuri Mwenyezi Mungu binadamu, akamwambia kula kwanza, kula kwanza, kula kwanza, usije ukaniabudu mimi, unanidanganya danganya hapa, unaona njiani, unasujudu ovyo ovyo, unanuka ovyo ovyo, halafu hujui unachokisema. Hebu kale kwanza, tulia moyo wako, njoo uzungumze na mimi hali ya kuwa makini kabisa. Hiyo ndiyo maana yake. Maana Mwenyezi Mungu hataki kuabudiwa na mtu ambaye hajui anachokifanya katika ibada, anataka aabudiwe na mtu katulia kabisa moyo wake. Hiyo ilikuwa nukta nambari 8, as-salatu bihadrati taami. Na kwa hivyo katika nukta hii kuna kitu tutakiingiza ndani kidogo. Baadhi ya misikiti yetu huwa kuna mitindo ya Waislamu wanaitakidi kwamba kupeleka sadaka ya chakula msikitini ni kupata thawabu nyingi, maana unawapelekea watu wenye kuswali kule, waja wema. Matokeo yake unakwenda kuwashughulisha sasa binadamu na chakula, hali yake inabadilika mara moja tu. Anaingia msikitini mtu nyuma kule anaanza kuona sahani zimejaa michuzi, ghasia nini. Hapa leo pana kazi kubwa hapa. Kwa hivyo atapoingia kwenye swala unamfanya akili yake yote iko pale kwamba hapa mie baada ya salamu hapa leo sheti nkakae pahala pazuri, na nikizihesabu zile ngapi zilikuwa vile, moja au mbili, kwa mbili zile kwa jamaa iliyopo sasa hivi hapa hii, hey, wengine hapo watondokea zero.
Basi nikimaliza tu natafuta pahala mwenyewe space nzuri, hayupo katika sala tena. Hii kupeleka vyakula msikitini hii tunakwenda kuharibu sala za watu. Na watu wengi wastaarabu huwa wanajua heshima ya msikiti ilivyo, basi kwa hivyo huwakuti kula msikitini. Wana majumba yao jamaa wengine, jamaa zetu wakikukni wana majumba yao Jamatkani, Suni Manzil, wapi wapi, huko ndo kwa hala shughuli ikifanyika, karamu anakwambia karamu itakuwa huko Jamatkani. Hapa tunafanya hutuba ya ndoa kidogo, nikahi, basi hivi hivi. Kama ni msikitini basi labda kama patagaiwa kitu, unapewa kitu keki hivi na ngataa hivi, imo ndani ya plastiki hivi, kwamba hata hapa si pahala pakula hapa, kama itakuwa msikitini. Mlo utafanyika kesho pahala pengine kwenye hall special la kuliwa chakula. Lakini sisi maskini za Mungu, miskini ya misikiti, majumba ya Mwenyezi Mungu tumeyadharau, hatujui cheo chake. Tunakuja na mabakuli ya michuzi humu na ghasia ya tabu moja kwa moja na kwa tabu. Alafu swala za watu zinaharibika na nguo za watu baadaye zinaharibika. Anakuja mtu hana habari kama pameliwa, michuzi mmwagika mle, akisujudu anaondokea kibaka hapa kimemjaa cha masalo, au kanzu yake kaja kakalia mabizari ya masalo ambayo itachukua muda mrefu kutoka, imeharibika yote kanzu ile. Na zaidi ni Mwenyezi Mungu kumchafulia nyumba yake. Unajua haya majumba yakoje haya? Fi buyutin adhina Allahu an turfaa, majumba haya ni majumba ambayo Mwenyezi Mungu ametoa amri yatukuzwe, yapewe heshima, yapewe hadhi. Wayudhkara fiha ismuhu, na kazi yake ni kutajwa ndani ya majumba haya jina lake Mwenyezi Mungu sana sana sana. Yusabbihu lahu fiha, utaona wanamtakasa Mwenyezi Mungu ndani ya majumba hayo, bilghuduwi wal asali, asubuhi na jioni, nyakati zote. Rijalun, watu, la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi, haziwashughulishi wao biashara, bei katika jambo la kumtaja Mwenyezi Mungu. Hata awe na kazi gani mtu, ikifika wakati wa kuswali, madhali kuna tajwa Mwenyezi Mungu kule, kuna ilmu ya darsa ya Qur'ani, hadithi ya Mtume, huna la kumwambia, haimshughulishi biashara yake. Wa iqami salati, na jambo la kusimamisha swala, haziwashughulishi kazi zao na jambo la kumtaja Mwenyezi Mungu. Wa iqami salati, na jambo la kusimamisha swala na kutoa zaka vile vile. Liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, ili aje awalipe watu kama hao Mwenyezi Mungu uzuri zaidi kuliko walivyofanya. Wayazidahum min fadli, na kuwaongezea zaidi fadhila zake. Wallahu yarzuqu man yashau bighairi hisab, na Mwenyezi Mungu humruzuku amtakaye bila ya kumhisabia. Jana alimpa nini, mwaka jana kampa nini, hata hana habari Mwenyezi Mungu kama kakupa, atakupa na kukupa tena, na neema zake ziko pale pale, hazijaguswa. Hayo nimeyatia makusudi kwa sababu nyumba za Mwenyezi Mungu ziheshimiwe. Bado hatujazipa nyumba za Mwenyezi Mungu hadhi yake. Si mahala makuliwa humu. Humu kama pataliwa kitu dharura sana, labda kitu ambacho hakichafui, au mtu mgeni hana pa kufikia, kafikia msikitini, au yeye ni mlinzi wa msikiti, atachagua nafasi ya kula, saa za kula, pembeni huko kajitenga, hamshughulishi mtu, na atatafuta wakati ambapo hamna mtu msikitini, ndo atafungua fungua mikoba yake tena, yuko huko, kwa sababu si nyumba za kuliwa. Labda itokee dharura kubwa sana. Masahaba wamekula msikitini kwa dharura, lakini kwa dharura. Baitullahi alharam panaliwa msikitini kwa dharura. Mwezi wa Ramadhani pale kila mtu ana kifurushi chake ili afutari kwanza kabla ya kusali. Basi pana mwanya unatolewa dakika 7 mpaka 10 baada ya adhana, watu nafutari kwanza, kimya, panaliwa tu. Na baada ya hapo panapigwa deki chini pale kwenye Kaaba, wanapiga deki barabara watu, halafu ndo ikama ya sala inafanywa magharibi. Panaliwa lakini kwa dharura. Dharura imetokezea kwa sababu watu hawawezi pale kuondoka wakaenda hoteli na hivi na hivi, itakuwa pale mtu kifurushi chake anacho pale pale tu, baiting yake anayo pale pale tu, vikoko vya tende, maziwa kidogo, kahawa kidogo anayo pale pale mwenyewe, lakini si nyumba za kufanyia mambo kama hayo. Kwa hivyo hiyo vile vile inaingia katika kuharibu khushui za watu katika swala. Unapeleka makaango wewe na masamani, madubasha gani, madubasha gani, watu watakuswali tahamaki pale, fikra zao zote zinakuwa za kugombania. Sasa mwingine anajisabu kwamba yeye ndo imamu, yeye ndo muadhini, kwa hivyo yeye na muadhini wake tu ndo wanaostahiki chakula kile, wengine wote watangojewa mpaka watoke. Haya mambo sasa, Matokeo yake wanagombania watu kuswalisha, gombania kuadhini, kwa sababu viko vitu vinakwenda msikitini mle, maandazi, madubasha gani, madubasha gani yanakwenda mle. Hii inafanya mpaka watu wagombane sasa, alafu na wenyewe wanajisabu kwamba wao tu ndio wanastahili lile. Tunaingia katika nukta ya 9, nayo inasema as-salatu. Vipi habari ya swala? Ma'a mudafaati al-akhbathani au akhbathaini, pamoja na kuzuia mtu haja mbili, anajitahidi kisha zidiwa, yuko taabani, anarusha rusha miguu kwenye swala. Nini hali yake sasa? As-salatu ma'a mudafaati al-akhbathaini. Chini kuna maelezo nambari 3, anafasiri anasema ma'a mudafaati al-akhbathaini. Nini maana akhbathaini? Ai albaulu walghait, ni haja ndogo na haja kubwa. Mtu anaswali huku anajitahidi kuzuia, hivyo vitu vinamkera sasa. Na mwanadamu na namna Mwenyezi Mungu alivyomuumba katika mambo haya hawezi kuzuia. Tulipokuwa tunaifasiri aya katika sura Al-Baladi, laqad khalaqna al-insana fi kabad, pale pana maelezo ya maisha ya binadamu kwamba Mwenyezi Mungu anasema tumemuumba mwanadamu yumo katika shida na matatizo ambayo hawezi kabisa kuepukana nayo, akitaka asitake, kama kafurahi kastarehe katika baadhi ya mambo, tumempatia fulani mambo fulani, lazima yuko kwenye kabadi. Kama hilo jambo la kulazimika yeye kushikwa na haja kubwa na ndogo baada ya kula, hiyo inamtoa akili kabisa binadamu, hawezi kuswali, hawezi kumtaja Mwenyezi Mungu sawa sawa akiwa katokezewa na mambo hayo. Wewe tizama tu hali inapokuwa, kama umefika pahala ndani ya nyumba yako mwenyewe kuna mtu mkuta yuko ndani kule kwenye haja, kwenye faragha kule. Sasa na wewe taabani, tumbo linakusokota au choo kidogo kimekubana, basi wallahi kama ni tumbo linakusokota itabidi kwanza utafute baraza ukae kitako. Ukisimama hivi hivi utaaibika mtu mzima. Tafuta baraza unakaa kitako barabara, nastahamili sasa. Na kama ni haja ndogo ukisimama tuli utaadhirika mtu mzima, inabidi wende wende pale uzunguke zunguke, au miguu rushe rushe pale, cha, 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 cha. Hiyo itakuwa salama yako. Tena hata ule muda wa kufungua fungua vifungo vya suruali, hata ule muda wa kufungua ukanda pia unakuudhi, ukanda umenasa, ukanda umenasa, na huku miguu unarusha rusha. Asubutu usali na unajizuilia, haitakiwi. Wanahwihima, na mfano mengine kama hayo, mimma yashghalu alqalb, katika mambo ambayo yanayoshughulisha moyo sana. Lima rawahu, hayo ni katika mambo yachukizayo kwenye sala. Lima rawahu Ahmad, kutokana na aliyosimulia Ahmad wa Abu Daud wa Tirmidhi na Tirmidhi, wa hasanahu, na Imam Tirmidhi akaitaja habari hiyo, mategemezi yake ni kwamba ni mazuri sana. An Thaubana, kutokana na Thaubani, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, thalathun la tahillu li ahadin an yaf'alahunna, mambo matatu si halali kwa yoyote kuyafanya. La kwanza, la yaummu rajulun qauman, asiwaongoze watu mtu katika swala au popote pale, halafu fayakhusu nafsahu biduai, akaihusisha nafsi yake peke yake wakati anapoomba dua. Madhali pale anatoa sauti na wako jumla ya watu pale, asije akasema rabbi ighfirli peke yake, yeye Mungu msamehe mimi. Sheti aseme rabbana ighfir lana, sote pamoja, madhal sauti kainua. La kwanza hilo, asihusishe nafsi yake biduai, kwa dua, dunahum, bila ya kuwachanganya na wenzie wale. Fa in faala, kama atafanya hivyo, faqad khanahum, kwa hakika atakuwa amewakhini. Nambari 4 anaifasiri hadha fi duai alladhi, hii ni katika dua ambayo yajharu fihi limamu, anatoa sauti katika dua hiyo imamu, wa yushariku fihi almu'tamuna, itabidi awashirikishe dua hiyo na wale maimamu wake vile vile. Bikhilafi duai sirri, kinyume na dua ya sirri, alladhi, dua ya siri ambayo yakhusu bihi limamu nafsahu, anajihusishia imamu nafsi yake, kama katika tahiyatu kule ile mbali kabisa. Fa innahu la yukrahu, kama atajihusishia mwenyewe dua pale, basi hapachukizwi pale, maana hatoi sauti, mtu ajui anaomba nini yule kule.
Katika hadithi hii kidogo Albani atakuwa na maneno ya kusema kwenye kitabu Tamamul Minna kuhusiana na mategemezi yake, lakini inshallah tutayazungumza hayo baada ya adhani al-ishai. Katika Albani tuimalize kwanza hadithi, kuna maneno kidogo lazima tuyapate ili tukienda kule nayo vile vile yamo maneno hayo. Hadithi ikaendelea, wala yandhuru fi qa'ri baitin, wala asiangalie mtu katika mwanya wa nyumba. Kwa mfano katika mlango anapiga hodi pale, pana mwanya mwanya, pana ufa, asikae pale hodi hodi na huku anainama inama anatazama ndani, hapana. Kabla an yastadhana, asiingie, asitizame katika mwanya wa nyumba kabla hajapiga hodi na kupewa ruhusa ya kupita. Fa in faala, akifanya hivyo, faqad dakhala, atakuwa ameingia ndani, japokuwa yuko nje. Kama atachungulia ndani mwa watu ni sawasawa kwamba keshaingia ndani, maana ile siri anayaona. Kama kavaa vibaya mtu nguo ndo kishamuona. Kwa hivyo kaingia ndani ya nyumba ya watu bila idhini. Nambari 5 anasema faqad dakhala ay hukmuhu, yani hukumu yake, hukmu dakhili, ni hukumu ya mtu aliyeingia katika nyumba ya watu bila idhnin, bila ya ruhusa ya wenyewe. Kisha imeendelea, wala yusalli wa huwa haqin, wala sisali huku anazuia choo kidogo, ende kwanza akafanya haja yake, aje hapa timamu kabisa. Akiwahi jamaa vyema, hakuiwahi kwa hakika, bora kuswali kwa khushui japo peke yake, lakini hana kitu kinamkerakera katika mwili wake, hata yatakhaffafa, ili apate kufanya wepesi wa mambo mazito ambayo akimkera awe laini sasa, awe wepesi. Anasema Albani kwenye Tamamul Minna kuhusu hadithi hii, anasema qauluhu tahta raqam 9, maneno yake Said Sabiq chini ya nambari 9 katika makruhati salati, alipotaja wa an Thawbana anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala thalathun la tahillu li ahadin an yaf'alahunna la ya'ummu rajulun qauman fayakhussu nafsahu bid-du'a'i dunahum fa in fa'ala faqad khanahum wa la yanzuru fi qa'ri baytin qabla an yasta'dhina fa in fa'ala faqad dakhala wa la yusalli wa huwa haqinun hatta yatakhaffafa. Anasema Albani, qultu, mimi hapa nimesema katika hadithi hii laisa bihasanin, hadithi si nzuri katika mategemezi yake kama alivyosema. Kwa nini? Lianna isnadahu dhaifun mudhtaribun, kwa sababu mategemezi yake ni manyonge tena yanayumba. Waqad sabaqa bayanu dhalika, na tumetangulia ubainifu wa hayo kutaja nyuma. Lakini aljumlata alakhira, lakini sentensi ya mwisho minhu, katika hadithi hiyo, laha shawahidun, inao ushahidi mbalimbali, ushahidi ambao ashartu ilaiha, mimi nimeashiria katika shahada hizo, fi dhaifin, katika kitabu changu nilichoandika Dhaifi Abi Daudi, nimeashiria sentensi ya mwisho hiyo kwamba ni kitu ambacho kina ushahidi. Sentensi ya mwisho aliposema wala yusalli wa huwa haqinun hatta yatakhaffafa, hii ina ushahidi chungu nzima. Anasema wa baadhuha, na baadhi yake nimetaja fi Sunan Ibn Majah, katika kitabu cha Sunan Ibn Majah imo ushahidi wake. Hayo akitaka kuyabainisha tu Albani, masnadi ya hadithi kwa hakika haikufikia daraja ya hasan, bali ni dhaifu hadithi, tena inayumba mategemezi yake. Baada ya hapo katika milango 9 ya mambo ambayo min makruhati salati, tunaingia sasa katika nukta nambari 10. Nukta ya 10, as-salatu inda mughalabati an-naumi. Sikumaliza bado eh? Oh, iko maneno kidogo bado zaidi, kweli nimeacha. Wa inda Ahmad wa Muslim, na kutokana na Ahmad na Muslim, wa Abi Daud, na kutokana na Abi Daud vile vile, an Aisha qalat, imepokewa kwa Bibi Aisha kwamba akasema, sami'tu Rasulullah, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam yakula, akisema, la yusalli ahadun, asisali mtu yoyote, bihadrati ta'ami, kwa kuhudhuria chakula, wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathani, wala yeye anasali huku anajizuia na haja mbili. Hii sahihi sasa, hii sasa ni sahihi kabisa. Hata Albani Hana maneno nayo hiyo. Hapana ruksa ya kuswali, Mtume kakataza. Ukiswali unajidanganya, upati kitu. Hata hiyo moja chini ya 10 huondoke nayo, upati kitu. Cheti ukasafishe kwanza, ujihakikishie kwamba hapa mimi nitaswali bila ya kuwa na tatizo lolote lile, moyo wangu hautakuwa unafikiria habari ya haja nilionayo. Mtume kakataza. Hii ni sahihi. Sasa la 10, as-salatu inda mughalabati an-naumi, katika mambo ambayo yanachukiza katika swala ni swala wakati wa kuzidiwa mtu na usingizi. Mwenyezi Mungu hapendi jambo hilo. Kumwabudu unasinzia, akili yako haipo, sheti uwepo hadhir kabisa ndani ya swala. Ukishajiona mambo kama hayo, ondoka, kajitie maji, jibabaishe babaishe mpaka usali, akili yako ipo pale. Na mtu analipwa katika swala yake muda ambao yupo anazingatia anayoyafanya, anajua maana pale ndipo anapata mtu thawabu pale. Hayupo pale basi anajitabisha bure. An Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Bibi Aisha Mwenyezi Mungu amwiradhi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, anasema mjumbe Mwenyezi Mungu amesema, idha na'asa ahadukum, ataposinzia mmoja wenu, falyarqud, ende akalale. Na hii ni mambo ya qiyamul laili, kwamba ende akalale kwanza. Mambo ya sala ya fardhi muda wake ni mdogo, mtu anataka jitahidi astahimili, kwa sababu na wakati wake ni mfupi, utamtoka utampita. Hii habari ya kwamba akisinzia ndiye akalale katika mambo ya qiyamul laili ambayo huchukua muda mrefu, haitakiwi kusali huku unasinzia sinzia, hata yadhhaba anhu naumu, mpaka umuondokee yeye usingizi, aje amkabili Mola wake sasa, hali ya kuwa mwili wake mchangamfu, hayuko katika tabu na mashaka na miayo nyingi, anakwenda mara atakuanguka mara hivi, hapana. Fa innahu idha salla, kwani kwa hakika yeye kama ataswali na huku usingizi umembana, wa huwa naisun, huku anasinzia, la'allahu yadhhabu, huenda yeye akawa anakwenda kwa rai yake, yastaghfiru, kwamba anadhani kwamba anamtaka Mwenyezi Mungu msamaha katika zile dhikri za katika sijida au rukuu, anadhani kwamba anasema subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli, anadhani hivyo, lakini kumbe fayasubu nafsahu, anajitukana nafsi yake na kujilaani pale. Huenda akasema allahumma la taghfirli dhunubi, hata hana habari, wewe Mwenyezi Mungu usinisamehe mimi mbaya sana mimi. Yeye mwenyewe anadhani kwamba anasema allahumma ighfirli, kumbe anasema allahumma la taghfir, allahumma adhibni bima shi'ta. Usingizi bwana, kuna kuweweseka, kuna kujisemea mijambo, watu waliokomaa na kushangaa, huyu ndivyo anavyokuwa huyu akilala huyu, la, namna kama hii. Yani matusi yanakutoka, mara wapiga mtu kibao pale, tamaki kwenye ukuta ngumi kubwa, halafu maneno yanayokutoka ni ya kupwa na ya kujaa, watu hawafahamu anasema nini huyu. Du, tumngojea atapoamka labda atatuhadithia. Maana ukiacha hili umesema hili, ukiacha hili umesema hili, basi huenda ndani ya swala ushalala wakati huo, wewe unasema kwamba mimi hapa sasa hivi naambia Mwenyezi Mungu Allahumma ighfirli, kumbe unamwambia Mwenyezi Mungu niadhibu utakavyo, hata huna habari mwenyewe. Waan, hiyo ya kwanza Albani hana wasiwasi nayo, hiyo imepita kwake vile vile sahihi. Wa an Abi Hurairata, na kutoka kwa Abu Huraira, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba mjumbe Mwenyezi Mungu amesema, idha qama ahadukum min al-layli, ataponyanyuka mmoja wenu katika qiyamul layli, usiku. Maana mambo haya aghlabu kumshidi usingizi ni usiku bwana, qiyamul layli. Fastajama al-Qur'an, ikafanya ugeni Qur'ani kwake yeye, ala lisanihi, juu ya ulimi wake. Mambo haya chini yanafasiria, fastajama alqur'anu ala lisanihi ay ishtadda alaihi an-nutqu, imemfanyia ugumu juu yake kutamka, lighalabati naumi, kwa sababu usingizi umemzidi. Sasa Qur'ani haitamkiki tena, ndio usingizi ulivyo. Sasa maneno yanakuja yanafahamika, mengine hayafahamiki, ndio umeshalala manake. Basi Mtume anasema idha qama ahadukum min al-layli fastajama al-Qur'anu ala lisanihi, ikawa ni tabu kutamka Qur'ani juu ulimi wake, falam yadri, ikawa sasa hajui ma yakulu, nini anasema, basi bora falyattaji, ende akalale kwanza, asiendelee kumwabudu Mwenyezi Mungu kama hivyo, atakuwa hapati kitu na atakuwa anajidhuru nafsi yake. Mwenyezi Mungu hapendi mambo hayo.
Rawahu Ahmad, hadithi amesimulia Ahmad wa Muslim pamoja na Muslim vile vile. Ya 11 ambayo itakuwa nukta hii ni ya mwisho katika mambo ambayo min makruhati salati. La 11, iltizamu makanin khasin, ni kujilazimisha mtu pahala makhsusi min almasjidi, katika msikiti, hataki kusali pengine lisalati, kwa ajili ya sala, ila hapo tu, kama kapanunua pahala pale, na akimkuta mtu ugomvi, wewe kakuleta nani hapa, ondoka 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 ondoka. Hilo vile vile min makruhati salati, ni katika mambo yachukizayo kwenye swala. Katika msikiti kila pahala mtu ni pake, na hakuna wewe kujihusishia pale pamoja, isipokuwa mmoja tu, ghaira al-imam, isipokuwa imamu, yeye ana pahala pake pamoja tu, ndo hapo hapo, maana ndo imamu atakusalisha, akae katikati hapa. Yeye kwa hakika ana pahala pake maalum, kwa sababu lazima awe mbele pale apate kuongoza. Ama maamuma, ukichelewa bwana, nafasi kaipata mtu mwingine, ndio umwachilie kafika mapema. Ukitaka hayo fika mwanzo wewe, na si vizuri kujilazimisha pahala pamoja, ndio hapo hapo na swali, si barabara kabisa. Fa'an Abdurrahman ibn Shibli, kutokana na Abdurrahman ibn Shibli qala, amesema naha Rasulullah, amekataza mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama an nakrati lghurabi, kwanza kudonoa donoa kama vile anavyodonoa an nakrati lghurabi, kunguru. Maana kunguru katika ile namna ya woga wake ulivyo, basi wewe hata mkono hutikisi, zamani charuka yeye, maana huko adonoa pale, huko jicho lake linaona pembeni, kulia, kushoto. Wewe ile unaanza kutia kitu mfuko, mkono mfukoni tu, basi yeye kisha uhisi kwamba mkono ule ni kwa ajili yake yeye, huyo kwenda zake. Kwa hivyo mwenye kusali hapa anakuwa anadonoa kama kunguru vile, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sami Allahu hamida. Hakufika hata juu kunyooka ile sami Allahu, kisha kwenda chini pale pale. Mtume kakataza mtu kudonoa adonoavyo kunguru, jambo la mwanzo. Na la pili, Mtume amekataza waftirashi sab'i, na mtandazo wa mnyama wa porini wakati wa kusujudu. Vipi mtandazo wa mnyama porini kusujudu? Hii hapa ardhi kwa mfano, unasujudu, unalaza mikono mpaka visugudi hivi, unaweka mikono hivi katika ardhi. Hii haitakiwi. Vinavyokaa kwenye ardhi ni viganja tu, mikono inakuwa juu. Tena kama peke yako humkeri mtu, basi uwazi huu wa kwapa huu uonekane sawa. Ndo Mtume alivyokuwa akisujudu hivyo, uwazi wa kwapa panafanyika mvungu pale, mikono yake inakuwa iko mbali mbali hivi, haiambatanishi na mbavu zake ikawa hapa, wala vile vile halazi mikono juu ya ardhi yote mpaka visugudi huko. Watu wengi wakisujudu wanasujudu hivyo, ni makosa, ni viganja tu. Kakataza Mtume jambo la iftirashi sab'i, kutandaza mikono kama vile kutandaza mnyama porini. Wa an yuwattida rajulu, na vile vile jambo lingine ni mtu mwanamme kujizoesha au kujilazimisha almakana, pahala pamoja, fil masjidi, katika msikiti, kama yuwattinu albairu, kama vile anavyozoea nyumbu. Nyumbu huna vya kumfanya bwana, katika zizi lake ana position yake maalum, lazima pahala pale, na akimkuta kakaa mwingine pale atampiga teke. Atatoka na kutoka huko wakati wa kulala lazima apate position ile ile. Kwa hivyo utamkuta nyumbu kafukua shimo pale pahala, maanake hapo hapo kila siku hapo hapo, utafikiria kwenye goli la football, kwa kuwa pale panafanyika harakati ya kona kila mara na makipa kila, basi panataka shimo, majani hayaoti. Ndivyo anavyokuwa nyumbu vile vile. Katika msikiti mtu amekatazwa ajizoeshe hivyo. Chini kuna maelezo nambari 2, anasema yaj'alu lahu makanan, maana yake maneno haya anajifanyia yeye makaazi khasan makhsusi, kalbairi, kama nyumbu vile, la yabruku, nyumbu hapigi magoti akalala pale, illa fi makanin khasin, isipokuwa pahala makhsusi ambapo i'tadahu, alipopazoea. Hakupazoea hakubali nyumbu kabisa. Kila pahala katika msikiti jizoeshe kusali, mara hapa mara hapa mara hapa. Wewe ukiingia sala ya jamaa, tizama safu wapi zimepungua. Sio lazima upande huu tu, japokuwa mstari umekwenda mpaka ukutani, huku na watu watatu tu basi peke yake. Angalia safu wapi kidogo, nenda katika upande wa kidogo, na atakuja anaangalia wapi kidogo, anakwenda upande wa kidogo, huku na huku zinajazwa zinajazwa, na sio kuweka safu moja kwa moja kuliani, huku hakuna kitu, kwa sababu watu lazima wapate position ile ile anataka yeye. Anafukuzia pahala labda pana dirisha apate upepo, pahala labda pana feni apate kupepewa. Ukiingia sala ya jamaa, Kilichokuleta hapo sasa ni kwamba nafasi utakayoruzukiwa na Mwenyezi Mungu ndio utakayoichukua. Haya, rawahu Ahmadu, hadithi hiyo amesimulia Ahmad wa Ibn Khuzaima wa Ibn Hibban wal Hakim wa sahahahu, na vile vile akaisahihisha hadithi hiyo, na hayo hakuwa na pingamizi nayo Albani, akayaacha kama yalivyo kwa kuwa amekubaliana nayo sahihi vile vile. Kwa leo tutafika mpaka hapo kwanza, wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndo ajuae. Tukifika katika siku ya darasa ya fiqh sunna, tutaondokelea katika maudhui mpya, mubtilatu salati, mambo yanayobatilisha sala. Hiyo ndiyo maudhui ambayo imekabili usoni, mambo ambayo huifanya swala ikabatilika kabisa kabisa, na sio makruhatu tena. Sasa ni mubtilati sasa, kwamba swala lingotokezea hilo imekwisha haribika yote. Alhamdulillah. Na nakumbusha tena kwamba wakati wa Ijumaa mchana kuna mtu alibadilishana viatu na mwenziwe, huyo mwenziwe viatu kaja navyo. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye ana viatu ambavyo si vyake, basi ilikuwa njia ya makosa, labda vimefanana sawa sawa, mwenzake hapa yupo kaja navyo, na atapokuwa tayari basi wabadilishane apate vitu vyake. Jingine, miwani, kuna mtu kaacha pahala, basi akijiona mtu miwani yake haioni aje kuichukua baada ya sala na mwekea mbele hapa miwani yake. Jingine, wakati wa Ijumaa nilitangaza ya kwamba Ijumaa iliyopita kuna saa ilimpotea mtu kwenye kutawadha. Alhamdulillah, kijana Mwenyezi Mungu amzidishie uaminifu na imani, kaniletea swala pale pale Ijumaa. Baada ya Ijumaa kaniletea, kanambia hii saa mimi niliyokota nikaihifadhi. Kwa hivyo ninayo mwenye saa iliyompotea aje aitambue sala yake wakati wote ule, anikabili, ikiwa nyumbani, ikiwa njiani, popote pale. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim.